Kwa niaba ya timu tuliopata msaada leo wa vifaa mbalimbali vya michezo tunapoelekea kwenye michezo hii ya wizara na idara ya serikali SHIMIWI, niseme tunawashukuru sana NMB, na hii inatoa tafsiri halisi ya NMB karibu yako. Sisi tumefarijika na kwa kweli tumefurahi. Tumepokea vifaa ambavyo vina ubora wa hali ya juu, ambayo kwa kiukweli nahisi kule Iringa vifaa ambavyo tutakuwa wachezaji wamevaa, si tu kwa maana ya muonekano, lakini pia tunawaambia kila mmoja nini maana ya NMB kuwa karibu yako. Kwa hiyo tuseme tunawashukuru sana NMB kwa msaada huu ambao vifaa wametupatia. Tunaamini kabisa vinaenda kutoa usaidizi mkubwa kwenye bajeti zetu za wizara. Kama mnavyoelewa, bajeti zetu za wizara mbalimbali ni finyu, na NMB mmesikia kilio vya wizara mbalimbali na mmetupa msaada huu wa vifaa. Vifaa hivi kwa kweli vimetoa mchango mkubwa sana kwenye michezo yetu kwa mwaka huu.
Napenda kuchukua nafasi hii kipekee kushukuru NMB kwa ufadhili wao mkubwa waliofanya kwetu sisi shirikisho na vilabu wanachama wa shirikisho letu. Nimeshuhudia mambo mazuri, vilabu zaidi ya 9 tumekutana hapa tukipokea zawadi kwa ajili ya maandalizi ya michezo yetu ya mwaka huu ambayo tunatarajia kufanyika mkoani Iringa. Hivi ni vilabu kutoka taasisi na wizara mbalimbali zitakutana jijini Iringa. Zaidi ya watumishi 2500 watakuwepo hapo Iringa kwa muda wa wiki mbili wakiendelea kufanya michezo ya aina mbalimbali. Na michezo yetu itaanza rasmi siku ya tarehe 29 na uzinduzi rasmi tunatarajia kufanyika siku ya tarehe 4, na tunatarajia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye tumemwomba aje kuwa mgeni wetu rasmi, atashiriki nasi. Serikali imeweka michezo hii kwa ajili ya watumishi kwa lengo mbalimbali. Kwanza, kufanya wepesi katika utendaji wa kazi. Tunakutana watumishi kutoka wizara mbalimbali, kutoka ofisi ya Rais Ikulu mpaka ofisi za taasisi na mikoa mbalimbali Tanzania. Kwa hiyo serikali inatumia fursa hii kuweka wepesi zaidi kufikisha taarifa za taasisi au wizara mbalimbali, kipi inachoweza kukifanya. Na kikubwa ambacho hata sasa hivi tumependa kukiona, serikali inatumia michezo hii kama fursa ya kutengeneza michezo kwa watoto wetu. Ukiangalia kizazi cha sasa hivi kuhusu masuala ya michezo kidogo kiko nyuma. Sasa kupitia sisi wazazi wao, wajomba wao, kaka zao, kwamba wanaona kwamba kuna fursa kwenye michezo. Kwa hiyo watatilia maanani pamoja na masomo, watajua kwamba michezo pia inaweza ikawafanyia kitu fulani katika maisha yao. Wakiangalia sisi wazazi wao tunavyoenda kushiriki kwenye michezo, tunaweza tukakutana na watu, tunajenga afya zetu, vile vile tunatoka na kitu ambacho kinaweza kuendeleza maisha ya familia zetu.
NMB kama ni taasisi na mdau muhimu katika utendaji wa kazi zetu, na mmetuchagua ili tuweze kushirikiana na nyie. Sisi kama benki tunasema kwamba katika malengo yetu, na ndio maana tuna kitengo mahususi kwa ajili ya kushirikia mahusiano ya benki na serikali, tunawajali na management imeridhia kwamba tuendelee kushirikiana katika mambo mbalimbali, ikiwa mojawapo ni masuala ya michezo. Kwa hiyo tunaamini kabisa na sisi kama benki tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa ajili ya kuhimiza afya njema kwa wafanyakazi na Watanzania wote. Kwa hiyo kama benki ya NMB na sisi tumeshiriki kutoa mchango kidogo kwa ajili ya wizara pamoja na shirikisho lenyewe katika kuchangia na kuweka chachu ya kuweza kuboresha michezo ambayo serikali inaipigia debe. Kwa hiyo kama benki sisi na sisi pia tuna timu za michezo zinashiriki michezo mbalimbali. Kama mnaonaga mara nyingi huwa tunafanya michezo na wabunge, lakini na sisi kwa mwaka huu pia na miaka mingine nilikuwa naongea na mkurugenzi kwamba tutakuwa tunashiriki vizuri zaidi. Huu ni mwanzo tu, tumekuwa tukishiriki wadau wachache wachache kama mlikuwa mnaona katika mashindano ya SHIMIWI iliyopita walikuwa ni wadau wachache, lakini sisi tunalichukulia kwa ukubwa zaidi na tunatarajia kufanya mazuri na makubwa zaidi katika vipindi vijavyo.